Testimony yangu ni kuhusu sistangu ambaye alifanya KCSE. First time alifanya hakupita, alafu second time hii this year, yani last year akafanya. Last year venye hii exam imetoka alifanya akapita, akakaa na B minor. Na kushukuru sana kwa kumpa nyota ya masomo. Alikuja hapa akatafuta hiyo nyota ya masomo na akapita, alafu alisema anatafuta pesa akuje akupe shukrani, alafu umchagulie kosi ya kufanya. Kitu ingine niko na
Mimi akija nitamwambia ahubiri Injili. Sikudanganya.
Kitu ingine niko na ombi usaidie babangu.
Ninapenda Yesu kuliko kosi ya kuwa mwanajeshi. Mwambie pastor amesema ukija kwake akupatie kosi, atakwambia uende utoe mapepo. So tafuta kosi yote ambayo anapenda, umwambie aende, mimi nampatia nyota hiyo kosi.
Amen.
Pastor Ezekiel aliambia kijana wake na aliambia watoto wake kwamba wewe soma, utakuwa kile ambacho nataka. Msichana wangu yuko huko, alisema mimi ni journalist, mwingine akasema mimi ni daktari, mwingine akasema mimi ni engineer. Akaambia hizo ni zenu, mimi ndo nitasema wewe ni nani. Kijana wake akasema mimi sitahubiri mambo ya kufunga sitaki dadi. Akaambia utajua hujui.
Ombi yenye niko nayo ingine niombe babangu aache kunywa pombe na sigara, alafu addict venye anaendelea kunywa pombe napata anaanguka, anajisusuria, alafu akifanya maybe kazi kwa shamba ya mtu.
Roho ya ulevi iishe kwa babako, babako abadilike, ufurahie wazazi wako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakupenda. Kuna ushuhuda?